Sawa, mamangu, kwa uchache kwa sababu una haraka, una harusini. Tumeona mahojiano ya Diamond amezungumza kwamba yuko na watoto wengi Tanzania kama 4 mpaka 5, lakini wengine anajua kabisa kwamba amesingiziwa, ila yeye analea. Kauli ya Diamond kujua kwamba huyu mtoto inawezekana sio mwanangu, lakini akakubali kumlea huyu mwanaume tunamhitaji.
Yeye ni ana huruma, itakuwa ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo mtu mwenye huruma, hata kama si kitu si cha kwako, unaweza kukilea. Kwani mtu si anaweza kuokota hata mtoto barabarani akamlea. Kwa hiyo na yeye akahisi kuwa kwa nini watoto wapotee, waonekane yeye ni baba, japo kuwa yeye sio baba yao, lakini ni baba, ni baba wa taifa yani.
Kwani mtu akiwa mwanao unafahamu kabisa hata kama utakuwa umemkubali?
Wallahi kuna hisia fulani ukiwa mtu ni mwanao unazipata moja kwa moja yani. Mwanamke, mwanamme wote unazipata. Kwa mwanamke wewe ndio unaezaa, lakini mwanamme yeye ndio ambaye anatoa mbegu, anamweka mwanamke, kwa hiyo anapata zile hisia. Hata siku inaingia mimba anakuwa anajua, anahisi kama hapa kuna kitu kinaingia. Anahisia kabisa inakuja. Kwa hiyo mtoto kama si wake, baba anajua kuna tabia fulani, kuna vitu fulani ambavyo hauendani naye hata kidogo. Hata kwenye family inakuwa haendani naye.
So kwa ubaya na wala hatumwataki Hamisa Mobetto, ila baadhi ya watu wamechukua picha za Hamisa Mobetto na kumweka mtoto Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto wakijaribu, yani wakichukua ile clip hapo wakaweka zile picha, kama kuna taswira ambayo wao wanatamani kuionyesha ama kuaminishwa kwa watu, wanamkosea Hamisa Mobetto,
Wanamkosea sana kwa sababu kama yeye alizaa, akaamua kuzaa na akaamua kuficha kitu chochote, basi ni haki yake yeye, sio haki ya kila mtu kumuingilia katika maisha yake, sio haki, na wanamkosea sana. Yule ni mama, ana watoto, yule mtoto wake wa kike anakuwa mkubwa na yule wa kiume atakuwa mkubwa, ataona, na vitu vinaishi bwana, vinaendelea, zitakuja chuki zisizokuwa na maana yoyote. Wamwache mtoto wa watu aendelee na maisha yake. Kusema kweli, huku kuhukumiana sio jambo zuri. Wanavyochukua picha za yule mtoto wakaeka, kuna leo na kesho, tukumbuke hicho kitu, kwa sababu unapomweka mtoto wa mwenzio, na wewe je, katika familia yako msafi? Ujione hivyo. Hakuna aliyekamilika duniani. Kwa hiyo tusifanye hivyo vitu, waache. Sio kitu kizuri.
wanamkosesha amani Hamisa ama mtoto.
Kwa kweli Hamisa hawamkoseshi amani kwa sababu anajielewa na anajua anachokifanya. Lakini mtoto pia haingii kwenye mitandao, kwa hiyo hajui. Labda shule, kwa sababu sasa hivi watoto wengi wana tabia za kushika simu, wanajua hapa kimesemwa hichi, kimesemwa hichi, kitamuumiza mtoto. Tusimuumize mtoto akili yake. Tumwache asome vizuri, akuwe makuzi mema. Hakuna mtoto mbaya katika dunia. Watoto wote wazuri.
Pengine Diamond alikosea kuzungumza ile kauli kwenye interview kwamba wako watoto ambao wanadhania sio kwake na yeye ameamua kuwahudumia. Tumlaumu Diamond kwa sababu amekosea, maybe aliteleza kusema kauli hiyo.
Pengine amezungumzia wapo watoto wengine pengine anaowajua yeye kwa sio wa kwake wa siri, lakini anawahudumia, lakini sidhani kama amempoint yule mtoto. Sidhani. Itakuwa anao wengine huko labda wa siri, sisi hatuwajui, lakini sio yule mtoto, hajampoint. Kwa sababu angesema moja kwa moja mtoto nilozaa na fulani sio wa kwangu, angesema hicho kitu.
So Diamond alipatia.
Yeye kasemea kwa vile ambavyo anajua yeye, kapatia kusema yeye. Kwa sababu mtu ukiwa na kitu kwenye moyo bwana, ukikisema ndio unafungua moyo wako, unahisi moyo umesafika, ndio binadamu tunavyokuwa hivyo.
So aendelee kuhudumia hawa watoto ambao pengine anahisi sio kwake.
Awahudumie, kwani yatima wa kwake? Yatima wa kwangu mimi, yatima wa nani? Kwa hiyo kila mtu anahudumia watoto ambao hawana baba, watoto wa mitaani, sio mbaya. Anajijengea, kuna leo na kesho. Na yeye pia pengine huwezi kujua leo yuko vile, lakini kesho na kesho kutwa watoto wake watakuja kusaidiwa pia.
So tusimlaumu Diamond.
Hatuwezi kumlaumu, hatuwezi kumlaumu hata kidogo, kwa sababu kasema kitu ambacho yeye mwenyewe anajua anamaanisha nini, anajua anasema kitu gani.
Sawa. Huoni kama hii kitu pengine mbeleni itakuja kumtafuna Diamond? Wale watoto ambapo watakuja kujua kwamba sio baba yake kweli.
Kwa kweli sidhani. Sidhani kama hicho kitu unasema kitakuja kumtafuna Diamond. Haiwezekani. Kwa dunia ya leo bwana, hakuna anayeumizwa na kitu kama hicho. Hakuna watu sasa hivi wanaangalia vitu vingine. Kwa Kwa hiyo sidhani hajakosea, mimi nasema hajakosea kuzungumza hivyo, kwa sababu ye mwenyewe anakijua hicho alichokisema kitu gani, anakielewa sana.
Okay. Sawa, ningetamani kufahamu pia Diamond alihojiwa, aliulizwa kwamba yeye ameoa bila mamake kufahamu. Baadaye akaja kumwambia bana, mama mimi nimeoa. Diamond alimkosea mamake heshima. Tuvute picha mwanao wa mwisho Alui aoe bila yeye kujua. Tunavyokujua zima moto utawaka. Diamond alikosea.
Yaani hilo jambo kapatia kabisa. Kwa sababu gani? Hata mimi mtoto wangu mmoja alioa bila mi kuniambia.
Ukuwasha moto.
Sikuwasha kwa sababu mi mama na ninajua mimi sina yani chochote cha kumwambia mtoto asifanye hicho kitu. Mtoto wa kiume akishabale ana akili yake timamu, dini yetu namruhusu kuoa. Sio we mama, mtoto wa kike ndio baba na mama mkae pamoja na apate ridhaa ya baba. Kwa hiyo Diamond hajakosea, kaoa kihaki. Mama atake asitake, kaoa kihaki, kihalali, kwa sheria ya dini inavyotakiwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Hata kama mama yake hajajua, unajua mtoto wa kiume bwana akienda kuoa, anaweza kaenda kuoa alafu baadaye akakwambia kama hivyo pengine amefanya yeye, anaweza kukwambia mama, mimi nimeshaoa, nimemuoa mtu fulani. Umkubali, umkatae, ndio atakuwa mkweo. Na anaweza kuwa akakwambia mama, nimeoa, lakini pia kama unataka na wewe uzungumze naye binti, au unataka muelewane, nataka yani hivyo, anaweza kukupatanisha naye kama mna ugomvi au kama umemchukia. Inawezekana.
Okay. Sawa. Pengine Diamond unahisi aliepusha kitu gani?
Kwa kweli kuoa ni maamuzi ya mtu, unajua eh? Mtu yoyote anaweza kuamua kumuoa mtu yoyote anayemtaka yeye na anayempenda yeye. Na nadhani hakuna kitu alichokiepusha, na inawezekana pia alimwambia mama yake. Inawezekana alimwambia.
Kwa sababu kwa sekeseke lile hatakiwi na mama mkwe nini? Kwa mtoto na aliamua kusikiliza moyo bwana.
Kwa kweli watoto wa kiume bwana, wakitaka lao mama upige kelele, ulie, utoe radhi. Mtoto wa kiume akitaka lake anafanya. Ila mtoto wa kike ndio sana muoga anakuwa. Lakini mtoto wa kiume huwezi kumzuia. Sasa leo tushukuru Mungu kuwa Diamond kaoa, hajaolewa. Si umeona? Kaoa. Maana watoto wa siku hizi wengi ndio hivyo.
Hata tumeona pia Agrey alilalamika juzi akasema Mungu tunusuru, wanaume wengi wanapoteza wanaume wao.
Ni kweli, kwa sababu ameona kabisa kuna kitu ambacho yeye kimempitia, yani shetani alimpitia. Lakini sasa hivi pia mi nashukuru Mungu kumuona Gray yuko kwenye hali nyingine kabisa. Na tusicheke kilema. Ndio pale unaambiwa usicheke kilema, binadamu mja haishi kuumbwa. Kwa hiyo duniani mja haishi kuumbwa, usicheke kilema, kwa sababu kile kichukulie cha mwenzio, lakini hebu fikiria kingekuwa cha kwako inakuwaje? Kwa hiyo hivi vitu bwana, tushukuru Mungu, mtoto wa kiume anaoa, hajaolewa, nasema hivyo.
Okay. Sawa bwana. Ameoa hajaolewa. Bwana Hamisa Mobetto na Lulu Diva. Aliyekuwa bwana wa Hamisa Mobetto kabla hajawa mwanamke. Hatuna maana kumvunjia heshima, tunazungumza past yake kwa sababu alituruhusu sisi tuone katika mitandao ya kijamii. Ndo roho sasa hivi ya Lulu Diva. Lulu Diva kakosea kutembea na ex wa Hamisa Mobetto.
Hajakosea, kwa sababu wasanii wengi wanapita mule mule wanakopita wenzao. Yaani wao wamekuwa hivi, huyu achukue na mimi nije nipandie hapo. Hawana kile cha kwao wenyewe. Na kwa kweli binadamu huwezi kumtengeza mwanamume wa kwako peke yako. Huwezi duniani, hata huyo mume hayuko wa kwako peke yako. Ndio maana wanaume wanaoa na wanaume wengine wasiooa wasioa tena wanatafuta wanawake, ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna mwanamume wa peke yako dunia hii.
Kwa wasinuniani.
Hawawezi kununiana kwa sababu Hamisa ana mume wake tayari, ana maisha yake, ana vitu vyake anavyovifanya.
Halali.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa kwa yeye amuo eti sasa hivi aumie kwa kitu ambacho alikiacha mwenyewe.
Okay. Kwa kipi?
Eti kwa jambo gani hasa kubwa mno kwa mtu yule muuza simu sijui anasema.
Mwanaume gani? Bwana, unajua ukichunguza vizuri mama hana baya, anasema ukweli wake wote.